Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tatu tumekutana hapa zote mwanzo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa mwanadada Mange Kimambi. Watu wengi wamekuja kusema kwamba kile kitu ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi kwamba Ruby mke wa Haji Manara hana furaha kabisa, na aliweza kuandika kabla ya Haji Manara kuingia live alipokuwa akitimiza siku 100 ya kufungua ile Manara TV. Alikuwa akisherehekea vitu kama vile naweza, kuna wasanii wengi waliweza kuhudhuria pale, kina Diamond Platnumz walikuwepo, kina Baba Levo na wengine wengi walikuwepo, wengi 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 waliweza kupewa mwaliko. Lakini Haji Manara akawa inasemekana mkewe ambaye ni Ruby, mke mkubwa, baada ya kuachana na Rushaynah akabakia mke mkubwa ambaye ni Ruby. Inasemekana hana furaha kabisa, unaambiwa muda wote kinaweza kikanuka. Haji Manara akawa ameachana na mkewe. Si mara ya kwanza, by the way, si mara ya kwanza kwa Mange kama nilivyosema kumwandika hivyo. Sasa watu wamekuja kusema kwamba of course bana, kwenye ndoa watu wengi hawana furaha, hasa hasa wanawake. Lakini pia wengine wanasema kwamba hata wanaume pia hawana furaha, wanatamani kutoka kwenye ndoa kwa sababu wanaona kabisa kila ambacho walikitegemea mwanzoni kwamba nikiingia kwenye ndoa nitakuwa hivi, nitakuwa na mke wangu, nitafurahia, nitafanya nini, hakipo tena. Kwa hiyo manake watu wengi, wanawake kwa wanaume ambao wapo kwenye ndoa wanatamanigi kutoka kwa sababu ya matatizo ambayo wanakutana nayo ndani ya ndoa. Imekuja hii baada ya Mange Kimambi kwa post video hiyo ambayo ikimuonyesha Haji Manara akiwa live, lakini mke wake anaonekana ni mnyonge, hana furaha kabisa. Unasikia kwamba sina furaha naigiza. Basi ndo hapo sasa Haji Manara na mkewe. Yeye Haji Manara ana furaha, lakini mkewe hana furaha hata kidogo. Tuangalie kwanza video tuendelee, afu tuone pia maoni ya watu wanaendelea kusema nini juu ya hili sakata la Haji Manara pamoja na mkewe.
Amedili na bosi, kitu ambacho ni upumbavu. Hii kitu imenikera sana na inaniumiza kwa sababu kwanza kuna wakati sana Amina nitamwambia Amina pumzika, lakini nampumzishaje mtu ambaye ndani ya siku 100 akafanya haya? Hakuna online TV yoyote ambayo inaweza kucreate mambo ambayo mimi tumeyafanya na Manara TV. Hakuna, haipo. Nimetengeneza contents, nimeonyesha Manara TV haipo bias. Leo hapa salama salama.
Kama mtoka kuangalia wasema kwamba Manara ana shida kubwa sana, ila wanawake tuna huruma mno. Huyu dada anapitia mengi, sema ndo hivyo, anatembelea title ya mume wake, atafanyeje? Inabidi avumilie tu. Kiukweli Haji Manara si mwanaume sahihi kwa huyu mwanamke. Wasema wala hatuna huruma hivyo, umaskini tu ndo unatusumbua. Asikwambie mtu lo, mwanaume mwenye mdomo mchafu kama huyo unaweza vipi kuendelea kukaa naye? Economic ndo chanzo. Kama mambo yangekuwa ni mazuri kipesa, sidhani kama haya yote yangekuwa yanatokea. Ise wewe ni mimi, yani mwanaume mwenye mdomo na mimi ni vitu viwili tofauti. Yani anitakatisha mahusiano ghafla. Sijuagi kumwandaa mtu mimi ndo nimwache. Wasi kwamba kweli kabisa hapa ni pesa tu na umaarufu ndo unaomfanya abaki na mwanaume kama huyo na si kingine. Huyo anasema kwamba siakimbie tu jamani, kwani hawezi kuondoka? Yaani huyu dada hana furaha, hana amani, hana nuru, ana mengi moyoni, anavumilia lakini atachemka tu, ipo siku atamua kujikataa. Wasema dada Mange, wewe ni kiboko kweli kweli. Alafu kama nilikuwa nalia, mwangalie vizuri macho yake. Wasema nahisi watu wamelala, comment sio nyingi sana. Wasema ila Manara kakonda jamani, naye pia ukiangalia unaona kabisa kapungua, inaonekana wote wanapitia mazonge ya kuona. Wasema turudia video na bado hatujaelewa, tujuane basi mara moja. Wasema huwezi kuoa wake watano na wote ukawaacha, halafu siwe na mapungufu. Manara ana shida tena kubwa sana, ndio maana wanawake wanaomba taraka wenyewe, wanaondoka kwa sababu ya shida ambazo anawapatia. Kwa sababu huyu baba kwa kujisifia tu, yeye huwa hasubiri sifa kabisa. Yeye ni sifa anajisifia mwenyewe. Maisha ndoa ni ya watu wachache jamani, inatia huruma maskini, ila Manara ana kitu atafika mbali. Wasema huyu sio Ruby tulomzoea, anakwenda kwenye event na mbili kichwani na pedo.
Ui, hapana kwa kweli. Nyie ndo Waswahili mostat. Jamani, Shemela mbona kanuna, yani hana furaha kabisa. Wasema anasubiri kujirusha tu, mficha marazi mashaka deshi deshi yamemjaa bara. Wasema kwamba mdada hayuko comfortable hata kidogo, kwanza macho ni kama alikuwa analia, hana confidence, yani kama amelazimishwa kufanya hivyo. Ila dada Mange, wewe ni mbea jamani, mimi kanishinda tabia, kuna kitu hakiko sawa. Sasa Balevo alitaka upate uso kashindwa. Wasema alafu na wewe, alafu na mwili wako mbona unatuambia kila kitu au unaona tunakaa kimya? Acha upuzi, unalazimisha matango. Wasema kwamba sasa huyu dada alikosa wa kumuoa au shida ni nini jamani? Kanazidi kukonda. Manara alivyombea mdaku wa TZ asiwezi olewa na mwanaume wa namna hii. Jamani, dada watu kakurupushwa kuja kuprove wrong. Maisha ya kupretend ni magumu sana. Sio kwamba ni kama Manara kamwambia ole wako usije uone mwanao atakula nini maskini. Bora Rushaynah aliyaona haya mapema akaamua kuondoka zake akajitokea kwa huyu mwanaume. Wasema kwamba jamani, kwani mwenzenu si ananyonyesha jameni? Hamjui kunyonyesha mtoto ni kazi, inapelekea mtu unakonda. Wasema kwamba Yesu Kristo anarudi, tubuni dhambi na kumwamini kuwa alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo naombeni muweze kuungama dhambi zenu, mrudi kwa Mwenyezi Mungu. Huyu anasema kwamba jamani, ni kawaida mwanamke akiwa ananyonyesha. Very pretty woman, she don't deserve to be treated like shit with that shit excuse for a man. Wasa kwamba Blue Chawa Visimange Kimambi wasa kwamba mbona yuko na huzuni sana jamani, labda kutoka kuzaa jamani, si alikuwa na mimba. Wasa kwamba unatulisha matango poli bana. Mbona kama vile huyu yuko sawa tu licha kuwa maneno matako ya kuza. Mimi namuona wala hakuna shida yoyote kabisa. Haji Manara pamoja na Ruby wako fresh kabisa. Huyu mwanamke ananyonyesha, ndio maana sababu anaonekana yuko hivyo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment hapo chini sisi tunayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakia kengele, unagusa mara moja. Maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakia kengele. Maana yake hapo wewe ni kuendelea kuenjoy na kuenjoy na kuenjoy taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.